Yes, ndugu mdau, nimekuletea nyumba hii hapa. Nyumba kama unavyoiona, nyumba safi kabisa, nyumba ni kubwa sana. Bwana, hii nyumba ipo Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Nyumba safi kabisa, nyumba kama unavyoiona, bonge la jengo hili hapa. Hii nyumba ina vyumba sita vya kulala, ina sitting room, dining, jiko, master public toilet, store, kila kitu iko sawa. Ina eneo kubwa square mita 2200. Eneo lake limebakia hapo ili hapa. Kubwa sana kabisa, mbele unaweza kufanya jambo lolote. Yeye alifanya kitaka kufanya parking, na wewe ukihitaji kufanya mafremu sehemu safi kabisa barabarani ndio hapo. Mazingira yako vizuri sana, bonge la eneo hapa na bonge la jumba hili hapa. Nyumba safi kabisa, nyumba imetulia, nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Tunaingia ndani utufuatilie ndugu mdau. Yes, ndugu mdau, nyumba kama nilivyokuambia, nyumba safi kabisa, nyumba ina eneo kubwa, ina square mita 2200. Nyumba safi kabisa, nyumba kubwa sana. Nyumba kama unavyoiona, nyumba ni kali sana, nyumba iko vizuri sana, nyumba safi kabisa kama unavyoona, sehemu ya milima mboga na kila kitu wewe ukitaka kuweka garden. Unaona mkeka huu, kila kitu kiko sawa. Bonge la jengo hili hapa. Jengo lenyewe ndio hilo hapo hilo. Hii nyumba ina vyumba sita vya kulala. Ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina master na public, ina store. Kila kitu safi kabisa. Nyumba ni kali, nyumba safi kabisa, nyumba ina eneo kubwa, ina square mita 2200. Bonge la eneo hili hapa. Hii nyumba ni document ya serikali za mitaa. Safi kabisa ndugu mdau. Nyumba kama unavyoiona, nyumba imepangika, nyumba ina eneo kubwa safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa. Nyumba iko vizuri sana. Nyumba ipo Mkuranga mjini, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Safi kabisa. Bei milioni 75. Bei milioni 75. Nyumba safi kabisa, nyumba imenyoka, nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Nyumba ndani mkato yake iko vizuri sana ya kisasa. Nyumba ina vyumba vingi, lakini ndani ina mkato safi. Ina vyumba sita, sitting room, dining, jiko, master public toilet, mazingira safi kabisa. Bonge la jengo hili hapa. Jengo kama unavyoliona hivi, na eneo safi kabisa, eneo kubwa sana hili hapa hili. Kama unavyoona. Bonge la eneo hili hapa ndugu mdau. Bonge la eneo hili hapa safi kabisa. Nyumba iko vizuri sana, eneo kubwa sana, paving safi kabisa, naweza kusafisha tu, mazingira yako vizuri sana. Gari kama zote zinaingia humu ndani. Ina square mita 2200. Safi kabisa. Bei milioni 75. Nyumba imenyoka kama unavyoona. Bonge la eneo hili hapa. Eneo lote liko ndani, ndani ya fence kabisa. Hii nyumba kutoka lami pale Mkuranga mjini wilayani mpaka kufika hapa ni kilomita 2. Safi kabisa, eneo kubwa, ina kisima cha maji, huduma zote, umeme, kila kitu kiko sawa. Ukitaka kufanya shamba, ukitaka kufanyaje, kila kitu kiko sawa, unatulia na familia yako siku ya Jumapili, siku zinaendelea. Ukitaka kupangisha kodi unapata, kila kitu kiko sawa, kwa sababu watumishi wote wa serikali wapo Mkuranga. Ukihitaji kununua na kupangisha, unapangisha. Lakini nyumba inauzwa bei milioni 75 tu. Nyumba safi kabisa, nyumba imenyoka, imezungukwa na fence yote. Nyumba ni kali sana. Kama unavyoona full matunda unakuta kila kitu, ndizi, mapapai na kila kitu safi kabisa. Bei milioni 75. Nyumba ina eneo kubwa, unaendeleza wewe mwenyewe matunda ambayo yaliyopungua unazidi kuyaongezea. Safi kabisa, bei milioni 75. Nyumba ipo wilayani Mkuranga. Kutoka wilayani hapo stendi kufika hapa ni kilomita 2. Nyumba safi kabisa. Nyumba ina square mita 2200. Eneo kubwa kabisa, safi kabisa. Hii hati yake dokumenti za serikali za mitaa. Safi kabisa, kila kitu kiko sawa. Fence zote imezungukwa. Kuna sehemu ambayo ina kasoro yoyote. Ndugu mdau, nyumba hii hapa, nyumba ni kali sana kama unavyoona, mazingira safi kabisa, nyumba ndio yenyewe hii hapa. Unaona kitu hapa. Nyumba safi kabisa ndugu mdau. Nyumba imenyoka, bei milioni 75 tu, bei milioni 75. Nyumba safi kabisa, nyumba imezungukwa na full fence, full paving, kila kitu wamedesign nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba kama unavyoiona iko vizuri sana. Hii nyumba ina vyumba sita, lakini ndani ina mikato mizuri sana. Ina mikato mizuri sana ya kisasa. Nyumba ina vyumba sita, sitting room, dining, jiko, master public toilet, store, kila kitu kiko sawa. Bonge la jengo hili hapa, nyumba safi kabisa, nyumba imenyoka. Unaona kitu hiki hapa. Kitu kimesimama sana, nyumba safi kabisa. Tunaingia ndani tufuatilie eneo ndio hili hapa hili. Nyumba ina document ya serikali za mitaa. Safi kabisa ndugu mdau, kutoka barabarani stendi wilayani ya Mkuranga pale mpaka kufika katika nyumba kilomita 2. Safi. Njoo ndugu mdau, angalie biashara. Yes, tunaingia kama hivi hapa, tupo kibarazani, safi kabisa, tunaingia ndani sasa. Nyumba hii hapa nimekuambia ina mikato ya kisasa. Nyumba kubwa lakini ina mikato ya kisasa. Hii hapa ndio sitting room, safi kabisa kama nilivyokuambia. Hii hapa ndio sitting room kubwa sana. Vyumba viko sita, sitting room, dining, jiko, master public toilet, store, kila kitu. Nyumba kama unavyoona Sebule limejiachia, ni kubwa sana, iko vizuri sana na ina mikato mizuri ya kisasa kabisa. Nyumba iko vizuri sana. Tumetoka sitting room tunakuja dining hii hapa. Dining hii hapa kubwa sana, iko vizuri, kila kitu kimejiachia. Mazingira safi kabisa, nyumba ni kali sana ndugu mdau. Tumetoka huku sitting room hii hapa. Mikato yake kama unavyoona ya kisasa kabisa. Nyumba iko kijanja, yani nyumba ni kali. Tumekuja hapa dining, tunaingia kitchen, jiko hili hapa safi kabisa. Jiko la kisasa. Mazingira yako vizuri sana. Hii hapa ni mlango wa uani, safi kabisa unatokea. Hii hapa ndio store yake. Hii hapa store kubwa sana, iko vizuri, kila kitu kiko sawa.